Asifiwe sana. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu wana Talitha Kumi, usisite kulipa gharama ya kitu unachokipenda, hasa kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa maana kwa kadri tunavyolipa gharama, tunakuwa na uhakika wa kupokea tuzo. Tunapotaka kuangalia gharama kifupi, inawezekana ikawa ni kujidhabihu ama ikawa ni bei inayotolewa kwa ajili ya kupata kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii iko katika maisha ya kila siku tunayoyaishi. Huwezi kwenda pale dukani ukasema kwa jina la Yesu, ukaanza kusema nipe soda, akakupa. Lazima ulipe nini? Gharama. Nyinyi wanena kwa lugha kwenye, hamtaki kulipa nauli, eti ngoja nipande kwenye gari nitaanza kunena kwa lugha. Kondakta atakufuata tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kupata unachotaka bila kulipa nini? Gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo gharama inaweza ikawa fedha, gharama inaweza ikawa muda, gharama inaweza ikawa nguvu, lakini gharama inaweza kuwa kutunza uhusiano. Sikiliza, kuna gharama kutunza uhusiano na Yesu ili aendelee kukuita mwanae. Kanisa la leo haliko tayari kulipa gharama, ndio maana tumekuwa na Wakristo mazuzu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini gharama inaweza kuwa chochote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ili kanisa ambalo nasema mimi ni Mkristo ni matokeo ya gharama. Mungu alilipa gharama. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Jamani, kutoa ni gharama. Yesu naye akasema ni upendo wa jinsi gani wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu angekataa kujitoa, kanisa lisingekuwepo leo. Ukisema umeokoka, maana yake unamshukuru Mungu kwa sababu alilipa gharama ya kulipa deni la dhambi tulizokuwa tunaishi kwazo. Ukisoma katika Ufunuo ile sura ya 5 mstari wa 9, anasema nao waimba wimbo mpya, kwa maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila taifa. Kwa hiyo Yesu alikubali kuchinjwa, ile damu ya kwake ikawa sababu kulipa deni kwenye familia zenu, kwenye koo zenu za kichawi. Gharama. Hebu mwambie mwenzako gharama. Mwambie mwenzako gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize vizuri. Kama kuna jambo gumu sana duniani, sio kumwamini Yesu. Jambo gumu duniani ni kukubali kulipa gharama. Ukristo ni gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Gharama ina maana ya kuonyesha unathamini kitu fulani. Gharama, ukienda kununua suti ya namna hii kwa gharama iliyopo, maana yake kama umekubali kununua, maana yake umependa na umethamini kile kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mifano kadhaa ya gharama. Ukienda barabara ya 9, pale vitumbua ni shilingi ngapi? Vitumbua shilingi ngapi? 300, si ndio? Kuna magari iwe ni 500, 300 sawa. Kuna magari yanakwenda kupaki pale asubuhi, yanapeleka Dodoma hoteli, yanapeleka Montana, yanapeleka sehemu nyingine. Kile kitumbua ambayo barabara ya 9 ni shilingi mia ngapi? 300. Ukienda Morena kinauzwa 3000. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda Dar es Salaam, suti hii Kama niliyoivaa Kariakoo inauzwa 150,000. Ukienda Posta ama Upanga Upanga kule, suti hiyo hiyo inauzwa 600,000. Na watu wananunua. Tukivaa mimi na wewe tunaonekana, lakini tofauti gharama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Nataka uelewe. Gharama huwa inabadilika. Amen. Gharama huwa inafanyaje? Inabadilika. Kitumbua kile kile ulichonunua barabara ya 9 shilingi 300, aliyekinunua kikifikisha Dodoma hoteli ni shilingi 3,000. Kinabadilika kwa nini? Kinabadilika kwa sababu ya thamani ya mahali kilipo. Sikiliza, senene ukimkuta mtu anapitisha ameshika mkono shilingi 2,000, senene hiyo hiyo ukiikuta kwenye supermarket 10,000 ile ile. Kinachotangaliwa hapo ni nini? Gharama. Hii ya shilingi 2,000 unaweza ukaila ukaharisha. Haina umakini katika kutengeneza kwake, haina umakini, imewekwa, mtu amechoka na jasho lake amefika pale anaweka chini. Lakini ile ya kwenye supermarket inawekwa katika utaratibu wa kuzingatia mazingira ya kiafya. Yule aliyeiweka supermarket pale inaingizwa kwenye friji, lile friji linakula umeme, kuna taa za kukufanya uone, lakini zinakaguliwa na mabwana afya kila wakati, zinakizi ubora. Sasa muulize mwenzako, wewe unataka kitumbua cha barabara ya 9 ama kitumbua cha Dodoma hoteli? Muulize, mshike mkono, muulize tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna vitu vingine mzeneke, sio shetani. Unakaa unaomba Mungu, tunataka waje waheshimiwa, waje sijui matajiri, waje kanisani kwetu wamwabudu Mungu. Kabisa. Hawawezi kuja kwa sababu mahali palipo hapafanani na hadhi zao, wala sio kujikweza. Sio kujikweza. Hadhi. Watakuja wa barabara ya 9 wenzako. Unataka nyimbo yako watu wakubwa waipende, lazima iwe na viwango. Kuna watu wengine nyimbo za ovyo ovyo wala watazamaji. Chochote ili kipendeze, jitahidi kulipa nini? Gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzeneke, unataka mtoto wako aolewe na mwanasheria mkuu wa serikali? Ameishia shule ya msingi Amani. Watakutana wapi na mwanasheria wa Marekani? Hakikisha unamsomesha, ingia gharama umsomeshe ili wakutane kwenye vyuo vya sheria huko. Vinginevyo watakutana na hawa walio yeye. Wangapi wananielewa? Unataka uoe mwanamke mwenye akili? Soma na wewe, mkutane chuo kikuu, mkutane Harvard University kule Marekani. Hata ukiuliza sera, sera zinafanana. Mwambie mwenzako gharama. Ndio maana ukienda unakuta daktari kamuoa nesi, wamekutana. Wewe wa kwako labda tu iwe bahati mbaya au neema ya Mungu. Unajua kuna vitu unavyotakiwa kupata kwa haki na vitu unavyotakiwa kupata kwa nini? Kwa neema. Yaani neema hata we mwenyewe ukufikirie wala ukuwaza, unashangaa tu zege limekuangukia daktari huyo hapa. Lakini hukuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Una mawazo ya kutaka kuwa mtu wa mke fulani, lipa gharama. Kama ni fundi cherehani, shona vizuri kwa upako. Wakija akivaa dada mmoja hivi akifika kule, daktari anamwambia, hii ulishonea wapi?
Bila shaka huyu binti naye atakuwa mzuri, kuja na mimi nipeleke nikamuone. Kizuri kinajiuza, kibaya kinafanyaje? Wewe kaa na barabara ya 9 yako kwenye vitumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo thamani ya kitu inafanana na mahali kilipo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ikiwa imekaa pahali pazuri, gharama. Sikiliza, nguo anaweza akashona mwanangu nani Felista pale barabara ya 10, ikawekwa tu lebo lebo, ikachukuliwa kwenye maboksi kwenye nani, ambayo gharama yake ifike shilingi 60,000. Ikachukuliwa hiyo hiyo nguo ikapelekwa pale Peter Fashion, watu watakuja kuinunua ile 200,000 kwa sababu ya mahali ilipo. Unataka kuwa juu, kubali kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kanisa letu watu walijue, lazima wapatikane watu watakaolipa gharama ili lifanane. Wakati tukiwa tunasalia kule, Magufuli amewahamishia watu hapa, akaja mtu mmoja alikuwa mkurugenzi wa hapa, akasema kwa kweli mahubiri safi, kwa kweli yani uwepo wa Mungu upo. Lakini akasema hivi, mazingira haya mimi siwezi. Hakukufuru. Haleluya. Lile kanisa ambalo linaitwa ICC pale, wakati miaka ya nyuma kuanzia miaka 2005 kule kalikuwa kama, yani ni kama hapa hivi hivi ndio kalikuwa kanisa kale. Walikuwa wanasali watu wa hivyo hivyo wanaofanana na pale. Lakini alipokuja huyu Dr. Ole akaanza kupatengeneza pafanane na watu wakubwa wote leo wanasali pale, wakina Tulia wanasali pale, wakina Doto Biteko wanasali pale, maprofesa Yudomu wanasali, wafanyabiashara wakubwa mpaka wakina Peter Fashion wanasali pale siku hizi. Gharama. Kama sisi wa Kristo hatuko tayari kulipa gharama, tusahau. Sikiliza, anaweza akaja mfanyabiashara mmoja tu hapa, ikawa sababu ya vijana wetu 10, 20 kupata kazi. Wewe ukiambiwa toa hata 5,000 tutengeneze mazingira, unaona unaliwa hela. Ni ujinga. Kumbe vitu vingine, sikiliza, nilikuwa ninawasifia watoto wangu wakina Ima na nani. Kwa nini wamejua ufundi? Wakati tunatengeneza ili kanisa lilihitaji gharama. Wakati wanapaka rangi nikawa nawalazimisha lazima mwende, wanalia wanasema unatuonea, nendeni. Wamekuwa mafundi leo, wanakula, wanaishi pesa zao. Ni kwa sababu tulileta mafundi, ikawa sababu ya vijana wetu kujua. Ndio maana kuna umuhimu wa kulipa gharama. Mwambie mwenzako vya bure vilishakwisha. Wapenda vya bure, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hata wewe binti ukiona jamaa anasema anakuoa, hata siku moja kukupa hata soda, huyu angalia ili lipenda vya bure hili. Anaweza akawa hana kubwa. Wapenda nao anaweza kukuletea hata pipi tu. Pipi tu. Lakini tu lipenda la vya bure. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo thamani yako wewe mwenyewe unaweza ukaamua kuiweka Dodoma Hoteli ama ukaiweka barabara ya 9 au pale Kibinyiko. Karanga za pale Kibinyiko au pale nyuma ya nani, sijui hapo ile barabara ilipokuwa Paradise zamani kule nyuma, karanga ni zile zile. Lakini zile karanga kuna watu kwenye mahoteli wanakwenda, ni nzuri sana, hazina mchanga. Kuna watu wanaenda kuzinunua, wanazipeleka kwenye supermarket. Karanga ambayo ulinunua 500 pale supermarket utaanza kununua shilingi 5,000. Kwa nini? Gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza, sura inaweza ikasababisha watu wakupende, lakini kuishi kwa huyo mwanamume sio sura. Uzuri wa mwanamke anapoolewa una thamani siku 93. Siku ngapi?
Siku ngapi? Baada ya hapo unakuwa wa kawaida. Kwa hiyo kinachosababisha uishi sio tena sura. Ndio maana unaweza ukashangaa jamaa kama mwanamke kazuri kama malaika, lakini anakatimua. Kwa nini? Sura sio sababu ya kukufanya uishi. Tabia, anafanyaje kuendelea kumaintain ile gharama ya kuwa mke wa fulani? Wewe umeomba sana usiku, umeamka na matongotongo yako, unamtengea mume wako na matongotongo. Sasa kaka jamaa kametoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka ujue siri, sisi wa Kristo ni watu wa thamani kubwa. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Wewe ni mtu wa thamani kubwa. Umenunuliwa kwa thamani ya damu ya mbinguni, sio kwa vitu vinavyoharibika. Nataka ujue kila kitu unachokitaka na gharama. Haijalishi ulisikia, haijalishi wewe mwenyewe nabii, usipolipa gharama utabakia na unabii wako mpaka unaenda kaburini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata kumfuata Yesu kuna gharama. Tunaposoma Biblia tuna watu tunasema ni mashujaa wa imani, tunawaita mashahidi, lakini hayo majina hawakuyapata bure, walilipa gharama. Stefano anaitwa shahidi, alilipa gharama, alipigwa mawe. Biblia inasema Yesu akakirimiwa jina lipitalo majina yote baada ya kulipa gharama ya Kalvari. Lile jina sio kwamba lilikuwa halipo, lilikuwepo kwa Baba yake mbinguni. Ilikuwa ni taji linalotokana na kulipa gharama. Yesu alipomaliza kazi ya msalaba, Baba yake akasema, ninakupa mwanangu jina kubwa kuliko lolote. Kuna watu wanataka kuwa wakubwa, hawako tayari kulipa gharama. Kuna watu wanataka kuwa waimbaji wazuri, hawako tayari kulipa gharama. Kuna watu tunataka watoto wetu waoe na kuolewa, lakini pia sisi wazazi hatuko tayari kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nitakwambia hapo mbele. Unataka mwanao awe na tabia nzuri, lazima ulipe gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina Paulo, wakina Stefano walilipa gharama kubwa sana mbele za Mungu. Wakristo wengi leo hapa nikiuliza mnampenda Yesu? Hey! Hey! Nenda tu hatua ya pili. Kila anayempenda Yesu alete 2000 hapa. Utaanza kuona wengine wanarudi nyuma. Wanajifanya wanashandalize. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanasema wameokoka, lakini hawako tayari kulipa gharama. Hata kumfuata Yesu ni gharama. Yesu akasema hivi, mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwishe msalaba wake anifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika misemo mingi ya kikabila, hata Kiswahili, kuna mithali zinazosema bure amekufa. Waswahili wanasema bure ghari. Chochote cha bure kinakuwa na gharama kubwa. Wapo watu wengi leo wameingia Freemason na wanateseka huko, hawawezi kutoka kwa sababu walitaka vya bure na hakuna cha bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako vya bure aliaga dunia. Mshike mkono mwambie vya bure aliaga dunia. Sema vya bure aliaga dunia. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kina gharama. Hata ukiwaona Nyanjila alisema hivi, si kwamba wamepita kwenye matamu tu kwenye ndoa hii miaka 12 ya kuoana kwao. Kuna gharama ya ndoa. Ukiona mzee Mtemi na mama Mtemi wako wanakaribia miaka 40 na wako pamoja, sio kwamba kuna raha tu pale.
Wanalipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilienda kwenye harusi ya mwanangu mmoja pale, ilifanyika LPF pale. Babu yule MC akamuuliza babu mmoja ambaye ndoa yake ilikuwa na miaka 54. Akamuuliza swali la kizushi, eti babu, hivi niambie siri ya ndoa yako kufikisha miaka 54. Akamwambia, bwana, mimi siri sina siri nyingine isipokuwa tu mimi nakubali kuwa mjinga. Ili mambo yaende, nakubali kuwa nini? Mjinga. Ni gharama nayo hiyo. Kwa sababu kama unaona nikijifanya mimi mjanja hatuendi, lakini hili mama kuna aina fulani ya faida napata kwake, wewe unakuwa nani? Mjinga. Mambo yaende. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Waswahili wanasema ukiona nyani kazeeka amekwepa mishale mingi. Usimwone mzeneke kainama namna hii, kuna mishale kakwepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja mtoto mmoja mtukutu akamfuata baba yake akamwambia, baba, hivi wewe wakati unaoa ulilipa mahari shilingi ngapi? Akamwambia, mwanangu, siwezi kukuambia. Akamwambia, baba niambie. Akamwambia hivi, mwanangu, siwezi kukuambia kwa sababu mpaka leo nalipa gharama. Mama Mtemi akienda kwao kule Manda, nampa hela ya kitenge, nampa hela ya nauli, nampa hela ya shuka. Ni gharama hiyo nalipa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anso anaenda Gwandi, lazima Sara uhakikishe kilo ya sukari anapeleka Gwandi. Ndio gharama zenyewe za kupalilia ndoa. Kwa hiyo unajua ile ni kitu kidogo, lakini gharama baada ya kuoana ni kubwa mno, inaendelea kulipwa mpaka kifo. Kama unabisha muulize Mabwai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule baba akamwambia, mpaka leo ninalipa nini? Gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila kitu ni gharama. Kumwamini Yesu kuna gharama. Kuwa mshirika wa kanisa fulani lazima ukubali kulipa gharama. Hebu niambie, ukienda kule nyuma kuna viti vingapi vimeharibiwa? Viko vingi, si ndio? Sasa kama wewe hutaki kuchangia, maanake hapa kama kusingekuwa vinanunuliwa vingine tungekosa pa kukaa. Kuna watu wanalipa gharama. Usikubali kuwa Mkristo wa barabara ya 9. Wakristo wa barabara ya 9, nyosha mkono. Lazima uwe Mkristo wa Dodoma Hoteli, mahali ambapo hata rais anakaa. Ngoja nikwambie, usipojiona wewe mwenyewe ni wa thamani, hakuna atakaye kuona wewe wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka ukutane na washua, hebu na wewe vaa kishua. Sio unavaa visuruali kama unavuka mbuga. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa na hela na kila kitu, lakini ukafika kwa mzeneke unataka kuoa, alipokutazama ulivyovaa tu akakwambia sasa wewe nenda. Au anaweza akakwambia sawa, ili anakukomesha, njooni kwenye mahali milioni 7 ili ushindwe. Kwa sababu sio lazima akwambie sikutaki. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Badilisha muonekano, uonekane wa gharama na wewe hata kama una kitu mfukoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua umekwenda umevaa, umeishia hapa eti unaenda kuoa kwa mzeneke. Ya father eh. Alafu mwanao ndo anakuambia sasa, Rosemary, baba huyu ndio nitamtazama na kuuliza amevunjika mguu.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa huna kitu, lakini ukifika mahali kila mmoja anakupenda, muonekano wako, unadhifu wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza, hata watu wanaofanya kazi, usimuone Eliza anaendaga asubuhi. Ni gharama. Jamani, hakuna mtu asiyependa kulala. Kuna shift nyingine za usiku, kuna nyingine mvua inanyesha, lakini unatakiwa uende kazini. Ni gharama. Ukimwona anakula hotelini, usianze kumuonea wivu kwamba anapenda starehe. Jamani, hata mti huu ili ustawi unataka kumwagiliwa. Mwache amwagilie roho. Kwani ulikuwepo wakati anaenda asubuhi kazini? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Mwambie mwenzako lipa gharama. Haleluya. Kuwa baba mzuri nyumbani kuna gharama. Asa niweke ule wimbo bwana. Kuwa baba mzuri kuna gharama. Unaweza sikiliza, Sunday akirudi pale, wakati mwingine ametoka michese, hata sadaka hakuna. Lakini Grace hajui ametoka michese, anamwambia baba nataka yogurt. Nakuta mzee Sunday anazunguka zunguka namna hii, lakini ataenda kutafuta amnunulie yogurt. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie mwenzako ukitaka kufanikiwa usiepuke gharama. Hebu hata basi unafunga kilemba, funga kilemba cha gharama ili watu tukuthaminishe. Sasa unafunga kilemba, utafikiri kimetafunwa na ngedere. Alafu haleluya. Haleluya. Nani alikwambia vilemba ndio vibaya? Kuna vilemba mpaka vya shilingi 40,000, mpaka vya laki, si vipo? Kama unataka kuwa kitumbua cha barabara ya 9, sawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mke mzuri ndani ya nyumba ni gharama. Sio rahisi rahisi tu. Ndio maana majitu mengi yanaolewa yanaachika baada ya siku chache. Kuwa mwanafunzi ni gharama. Baba lazima alipie school fees, akutafutie shule nzuri. Maisha yako yanatengenezwa na gharama unayotoa, sio maombi peke yake. Unajua kazi ya maombi ni kuondoa tu vipingamizi ambavyo vinazuia kwenda unakotakiwa kwenda. Hebu yapeleke maombi. Wewe umefungua duka alafu unakaa tu pale shanda raba na mamandari rikakatarabosa. Sabuni bei gani wewe uko papa papa, havijiuzi. Inuka kamuuzie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, nchi ya Uingereza ilipokuwa katika vita kuu ya pili ya dunia, waziri mkuu wa nchi hiyo alikuwa anaitwa Winston Churchill. Huyu Winston Churchill ndo alikuwa waziri mkuu. Unakumbuka nchi ya Uingereza ni nchi ya kifalme. Kwa hiyo kiongozi wa serikali ni waziri mkuu, alafu malkia ndio kiongozi mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa vita imepamba moto, Hitler anaua. Wanajeshi wakakusanyika wakamwambia Winston Churchill, tuambie, tunataka tukapambane, lakini wewe utatupa nini? Utatupa bonus gani? Winston Churchill akamwambia, sikilizeni, mimi siwaahidi chochote, siwaahidi pesa, siwaahidi chochote. Mtu ambaye ni mzalendo wa nchi yake anyanyuke akapigane kuitetea nchi, kwa sababu uzalendo ni gharama. Uzalendo unapatikana kwa jasho, uzalendo unapatikana kwa damu, uzalendo unapatikana kwa kilio. Wakati Nyerere anahangaikia nchi hii, jamani, yule mzee mpaka anakufa ana suti 4 tu. Alikuwa mzalendo. Ndio maana akatuletea slogan hii, mjenga nchi ni mwananchi na mvunja nchi ni mwananchi. Mzalendo ni mtu ambaye ana upendo wa dhati juu ya jambo fulani. Huwezi ukasema wewe unaipenda Talitha Kumi, hauko tayari kutoa jasho na damu kuhakikisha inajengwa katika misingi itakayoleta utukufu mbele za Mungu. Leo mnasema pale CCC wana ghorofa siku hizi. Ni gharama. Wakristo ndio wanaojenga ghorofa, sio mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi maombi yakatuletea kinanda kingine. Ni gharama. Ni lazima wapatikane wazalendo waguso kwa ajili ya utukufu wa Mungu, watengeneze mpango, zipatikane milioni 4 tununue kinanda. Huwezi kuwa Mkristo sahihi kama hauko tayari kuwa mzalendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuwa mfuasi wa Yesu mzuri, ufuasi wa Yesu hauachani na kulipa gharama. Ukubali kulia, kuumia. Waliotuletea Ukristo huku, ukienda pale mwanzo kule Kayenze, kuna makaburi ambao wamisionari 7 waliwekewa sumu wakafa wakazikwa pale. Ni gharama. Ukristo tulio nao ni machozi. Kule Uganda watu 22 wanaitwa mashahidi wa Uganda walikufa kule kwa kuchomwa moto kwa sababu ya kutetea imani ya Kikristo. Ndio maana leo kule Uganda kuna wachungaji wenye nguvu za Mungu. Kuna gharama imetolewa, gharama ya damu. Wakina Maria mpo? Wakina Maria mpo? Wakina Maria, hebu nyosha mkono kwamba hii nilifikiri sio mimi, ni wewe. Nasema na wewe, wewe ndiye Maria mwenyewe. Ujumbe huu unakuhusu. Roho ameweka ndani yangu leo usiku kucha, ananiambia watu wanatakiwa walipe gharama. Ni kweli nina ahadi kubwa mwaka 2025, lakini nataka kuona watu wanaolipa gharama. Unatangaza kufunga, watu wanachoropoka kiaina aina, wanaenda wanakunywa uji kule, unashinda na njaa. Sasa yule hadharani tu hivi, unafikiri unanifungia mimi ama kwa ajili yako? Bwana Yesu asifiwe. Lipa gharama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata nakwambia mtu wa Mungu, historia ya wokovu tulionao ni gharama. Ziko gharama kubwa 4 za Mkristo wa kweli. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 60, naomba mtu anisomee. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 60. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Matendo ya Mitume sura
ya 7 mstari wa 60. Mstari wa 60.
Akapiga magoti,
Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
akalia kwa sauti kuu, Bwana, Akiisha kusema haya akalala.
Akiisha kusema haya akalala. Gharama ya kwanza ya Mkristo ni msamaha. Stefano anapigwa mawe, anamwambia, anapigwa mawe damu zinatoka. Anapiga mawe damu zinatoka. Alafu anasema naona mbingu zimefunguka na mwana wa Mungu amesimama mkono wa kuume wa kiti cha Mungu. Alafu anawatazama, anapigwa jiwe la kwenye uso, damu zinatoka zinafunika macho. Alafu anamwambia, Baba, hawa watu wanaonipiga mawe usiwahesabie dhambi hii. Ilikuwa ni gharama. Kama wasingepatikana wakina Stefano, kanisa leo tunalosema tumeokoka, kuna watu wengine Paulo anawaambia hivi, hamjafanya vita hata kumwaga damu. Wewe umepata wokovu rahisi.
Kuna mtu hapa hajawahi kupigwa hata kofi na baba yake kwamba ameenda kuamini. Waliookoka miaka ya 80 ndio maana walikuwa wakiokoka wanakuwa na msimamo. Walikuwa wanakutana na changamoto, wengine walifukuzwa nyumbani. Kanisa unaliona leo linakuwa, kuna watu wamelipa gharama. Moses Scrolla anasema alifunga siku 360. Anasema mpaka usingizini anaanguka. Sasa sijui alikuwa anaangukaje usingizini yule Msukuma, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Analipa unajua ukianza kusema, ngoja nikwambie, umewahi kusikia mfungwa kule kwa ufungwa anasema nina vidonda vya tumbo? Vidonda vya tumbo ni kujidageza. Mimi nimewahi kuingia mahabusu. Kule hakuna kwamba mimi sili maharage, kule ugali na maharage. Na watu wote hata waliokuwa na vidonda vya tumbo nje wakifika kule wanakula na vidonda vya tumbo haviwasumbui. Ukiona unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, unadeka. Siwezi kufunga vidonda vya tumbo. Hujakutana na kasheshe. Wafungwa. Hivyo nafikiri wote kule walikuwa hawana vidonda vya tumbo. Ni kwa sababu tu hujaamua kukasirika na kuikasirikia hali ulio nayo. Ukasema no, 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 no. Mimi kwa namna yoyote, kwa gharama, do or die, lazima nifike hapa. Niko tayari kulipa gharama. Nacheka cheka, vidonda vya tumbo leo vimecharuka. Una raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema uwasamehe. Hata Yesu, gharama ya Ukristo tulio nao ni msamaha wa Yesu pale Kalvari. Akasema hivi, Baba uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Sifa ya Mkristo ya kwanza ni msamaha. Kama Mkristo huna msamaha, we ni tapeli fulani tu, na jehanamu utaenda. Ndio maana majibu wakati mwingine hatupati. Biblia inasema kwenye Marko 11:23-25, kila tunaposimama na kusali tusamehe kwanza, tukiwa na neno juu ya mtu. Majitu yana ukoko wa mwaka jana. Kuna majitu hapa yana hasira za miaka 20, 10 hayajasamehe. Alafu unaenda mbingu ya nani? Ya babu yako. Gharama kubwa ya Mkristo ya kwanza, msamaha. Sikiliza, ukiona perfume inanukia, ujue kuna maua yalikufa. Linakwambia sawa, unaniua, lakini mimi nakupa baraka, nakupa perfume. Sijui unanielewa eh? Si mnapenda perfume? Pale kuna uhai wa mimea ilikufa ili wewe upate perfume. Ndivyo na sisi tunatakiwa tufe, lakini tupeleke manukato kwa watu. Yesu akaachilia manukato kwetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakristo wanaokupiga mawe, wewe waachilie manukato. Wanaokutukana wewe peleka tu msamaha. Sikiliza, Stefano asingeachilia msamaha, Paulo asingeokoka. Kilichogusa moyo wa Paulo ni kuona huyu mtu wa namna gani nampiga. Nimezoea kusikia watu wanatukana, wanafanya hivi, lakini anasema Baba uwasamehe. Yale maneno yakawa mbegu. Msamaha ni mbegu ambayo lazima yote tu. Kama labda unakuta kuna watu wanakuuzi kwenye grupu lenu, akianzisha hoja yoyote kwamba tunataka mkeka wa jamani wa kumchangia fulani, si ndio anayekuuzi? Mwenzako anatoa 10 10, wewe toa 50. Ukirudia mara mbili mara tatu, yale mambo yatakwenda kugusa moyo wake. Lazima ukubali kulipa gharama. Kile chombo unachokiona kibaya leo, kesho kinaweza kuwa baraka na daraja lako la heshima. Ukiwa Mkristo huna msamaha, huna sifa ya kuwa Mkristo. Ndio maana Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi, na kama mmetenda jua lisichwe kabla mjafanyaje. Kuna majitu lina hasira ya mwaka jana, mwaka juzi, mwaka ule, au linasema mimi mtumishi wa Mungu naenda mbinguni. Mbingu ipi?
Huna msamaha. Na kusamehe lakini sitasahau. Pumbavu kabisa. Nani kakwambia huo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wanakusema maneno mabaya, angalia, sikiliza. Waswahili wanasema hivi, ukimpiga teke chura unamuongezea nini? Hebu geuza yale mabaya kuwa daraja. Sijui kama unanielewa. Jambo la pili, gharama nyingine ya Mkristo, gharama nyingine ya Mkristo, kuwa na mawazo chanya. Kuna majitu yana mawazo hasi. Yaani yana mawazo hasi hasi. Yule bwana alinifanyia hivi na mimi nalani na watoto wake, mawazo hasi hasi hasi. Yako hapa majitu hayo. Na Yesu ameyaona. Ili neno linakuja kwa sisi tusio na msamaha, sisi twenye visasi, sisi tunaochukia watu hovyo. Huwezi kukua kama hauko tayari. Yesu alidhihakiwa kila dhihaka, alitemewa mate, alivuliwa nguo, alipigwa mijeredi, alichomwa mkuki, lakini anasema uwasamehe. Kuna majitu yanataka kujiweka nafasi ya Yesu, kumbe unajichelewesha mwenyewe. Sikiliza, yale mawe waliokuwa wanampiga Stefano, yeye aliyageuza ngazi. Akipigwa ngazi anasogea jiwe mpaka akaenda mbinguni kukaa na Baba. Geuza changamoto kuwa baraka. Huku jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mama mmoja alikuwa anakaa na jirani yake. Yule mama alikuwa mkorofi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani alikuwa hampendi jirani kwa sababu ya mafanikio yake na kila kitu. Kwa hiyo kila kitu kibaya akifagia ukuta nyumbani kwake anatupa kwa nani? Kwa jirani. Sijui manyoya ya kuku kwa jirani. Yule jirani hakutaka kubishana naye. Yeye anayakusanya yale mautakataka. Alafu alikuwa na bustani yake ya maua, anaenda kuziweka zile takataka pale. Yale maua yanapenda vitu vichafu, yakaanza kustawi. Sasa siku hiyo akasikia jirani ana birthday yake. Kwa hiyo akaenda akachuma yale maua yake mazuri, waridi mazuri, yamependeza. Akamwambia jirani, hongera kwa kufikisha miaka kadhaa. Mungu akubariki. Mimi sina kitu kikubwa, nakuletea zawadi ya maua. Yule mama akayapenda yale maua. Akamwambia hivi, we haya maua imekuwaje una maua mazuri? Mimi naangalia bustani yangu ile, ninapanda maua kila siku, lakini maua hayo. Akamwambia, sikiliza rafiki, mimi zile takataka unazoziletaga kule kwangu naweka kwenye maua, ndio maana yamestawi. Hebu jiulize, ingekuwa ni wewe ungesemaje? Mshike mkono mwenzako. Takataka unazopeleka kwa jirani, kapanda maua na maua yamekushangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, ukienda kwa Robert amebagua nguo makundi matatu. Kuna zile kali, kuna za kiwango cha pia, kuna malonya, si ndio? Malonya na watu wake anawauzia. Malonya tayari njoo chukua, wanakuja chukua shilingi 100 100, wanaenda. Wale wanaochukua 100 100 wakienda wanauza 500. Yale yale malonya. Alafu unashangaa anafanikiwa kuliko ulivyofanikiwa wewe. Lakini ni malonya yaliyotoka kwako. Usimdharau mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Msamaha ni muhimu sana kuwa na msamaha. Msamaha ni sawasawa na manukato. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia gharama ya kumfuata Yesu ni lazima ukubali kujitoa. Nimesema gharama nyingine ni mtazamo chanya. Usiwaze mabaya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Gharama nyingine ya Mkristo ni maombi. Ni nini? Maombi. Vitu vingi vinazaliwa kwenye maombi. Maombi ndio mji wa mimba. Yesu alikuwa anaomba, hana mchezo.
Stefano aliomba, wanafunzi waliomba. Wewe kuomba huombi. Gharama nyingine, haleluya, ni kukubali kuwa shahidi wa Injili, kwenda kuihubiri Injili, kuhakikisha mahali ambapo unaabudia pamependeza. Hagai anasema nyinyi mnakaa katika nyumba zilizonakshiwa, lakini mahali pa nyumba yangu pamekaa katika hali ya kuharibika. Ndio maana mnaweka pesa kwenye mifuko iliyotoboka, mnashiba wala hamshibi, mnakula hamshibi. Kuna watu kila wiki wananunua nguo, lakini hawako tayari kufanya mambo makubwa kanisani. Halafu unategemea utakuwa mtu mkubwa, labda mkubwa wa kucheza bao. Kuwa Mkristo ni kujinyima dunia, kuacha tabia mbaya za mwili, kupunguza ulafi. Unajua kuna ulafi hata wa vitu. Mwambie mwenzako usiwe mlafi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nakupenda. Na hata naomba niishie hapo tu leo. Nakupenda. Na wakina Chakupewa wako hapa? Wakina Chakupewa wapo? Eh? Wakina Chakupewa. Ngoja nimalizie na hii. Kuna bwana mmoja alikuwa masikini sana. Maisha yake yalitegemea kuvua. Endeleeni kushika microphone. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku hiyo amekwenda kuvua hivi, akashangaa ndege limetua kubwa. Lile ndege likamuuliza, unafanya nini hapa? Jamaa anatetemeka, haja ndogo zinatoka. Akamwambia usiogope. Anasema unafanya nini? Anasema mimi hapa natafuta maisha. Yaani ili niishi nategemea nikipata samaki wawili nile. Akamwambia ukipewa utafanya nini? Akasema nitamshukuru sana huyo aliyenipa. Akamwambia haya, kaa kwenye mguu. Akafungwa kwenye mguu, ile ndege likaenda mpaka mbali. Lilipofika pale mbali likamwambia sema unachotaka. Akasema nataka nipate ghorofa kubwa na wafanyakazi. Ghafla likatokea ghorofa kubwa na wafanyakazi. Kingine, nataka ng'ombe wengi. Ghafla ng'ombe wakaja na wafanyakazi. Magari. Kingine akasema sasa nataka uwalete watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu ghafla watoto wake wakaja pale. Watoto walikuwa washamba wakaanza kuruka kwenye makusheni pale. Hey, wanafurahi, hawajawahi kuona, wanaangalia, wanaanza kujitazama kwenye vioo. Walikuwa bado washamba. Kama ambavyo na wewe ulikuwaga mshamba. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu walipopata simu za hivi kila saa yuko tu hivi. Haleluya. Nisikilize. Lakini lile ndege likamwambia hivi, sikiliza. Mimi nimekupa kila kitu, lakini unaona ule mti mkavu, sema yeye, mimi nitakuwa ninakuja siku moja moja natua pale, alafu wewe utaingia mwenyewe, sio wafanyakazi, tafuta mzoga niletee mimi nile niende zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshike mwenzako mkono, mwambie ungekuwa wewe ungeshindwa. Yaani umepewa magari, umepewa gorofa, vitanda vile ukijitupia kinakubembeleza mara 10, shi shi shi. Sasa kwenye ile nchi kukawa kuna matajiri, wakashangaa, huyu tajiri mwenzetu katoka wapi? Mbona ghafla hivi? Wakawa wanapanga safari kuja kumtazama. Sasa wakishataka kumtazama, lile lindege linalia pale nye, anasema jamani, tuairishe, mtakuja siku nyingine. Anaenda kwenye zizi, analeta mzoga, analipa, linakula, linaenda. Jamaa, ng'ombe zinazaa mapacha mapacha. Kila wakitaka kuja wale marafiki, lindege linakuja. Yule jamaa akamwambia mke wake, mke wangu, huyu ndege naona amenizoea. Mimi nataka nianze kukaa vizuri na marafiki zangu, nifurahie utajiri, tubadilishane mawazo. Kila wakija Marina wa wa. Akasema ngoja.
Leo likija hii bunduki nampiga yule ndege. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Cha kupewa. Hebu sema cha kupewa. Kwa hiyo siku hiyo akachukua bunduki, mke wake kang'ang'ana, mume wangu usifanye hivyo. Kweli akaacha bunduki akachukua mzoga akapeleka. Akasema siku nyingine likija ukiniletea hizi shobo zako hizi nakupiga wewe risasi na ndege wako. Basi mwanamke wa watu akawa yuko siku hiyo tena wageni wanakuja, ndege wa! Akasema hana adabu, kaenda kuchukua bunduki. Akaambia wewe mwanamke ukinifuata na kumaliza. Akatoka anaenda kumlenga ndege. Alipolenga tu kabla hajafyatua, akashangaa amerudi kwenye kale kale kajumba kakuvua samaki na watoto wake. Huyu jamaa alikuwa na akili kweli? Hivi ingekuwa wewe ungeshindwa? Lakini yule jamaa tunaweza tukamwona hana akili, lakini na sisi ndio tuko hivyo. Sisi pia ni wakina cha kupewa. Mungu amekupa siku 6 za kwako, lakini siku ya 7 kuja kanisani huji, sio cha kupewa wewe. Unapewa mshahara milioni, anakwambia Mungu lete shilingi 100,000 tu, huleti, sio cha kupewa wewe. Mshike mkono mwenzako, mwambie wewe cha kupewa, acha uchakupewa wako. Lazima ulipe gharama. Mshike mwenzako, mshike cha kupewa mwenzako, msimame. Simama na cha kupewa mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka wakina cha kupewa leo tumshangilie Mungu, tucheze, tufurahi hapa. Tumwambie Mungu, mimi sio cha kupewa, niko tayari kulipa gharama, niko tayari kucheza mbele zako, kuonyesha peke yako wewe unastahili, hakuna Mungu kama wewe, wewe unatosha. Ndiye Baba, ndiye wa kuabudiwa, ndiye wa kusifiwa, ndiye wa kuheshimiwa, Mungu mponyaji, Mungu mtoaji, unayebariki peke yako. Nataka nikuchezele. Hebu anzo kashika kinanda pale, usiwe cha kupewa na wewe. Paulo, tupe wimbo. Haleluya! Sema, sema cha kupewa bye bye.
Yes. Haleluya.
Sema mwaka 2025 mimi sio cha kupewa.
Wale machakupewa washangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Wakina cha kupewa muachie viti mje mcheze mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, mimi uchakupewa leo mwisho. Mwambie uchakupewa leo mwisho. Niko tayari kulipa gharama. Karibu.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya. Ai, sei amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefa. Ei, amejibu maombi.
Amejibu maombi.
Waliojibiwa maombi waseme maneno haya: amejibu kwa wakati. Yei Bwana wewe, sei jamani Yesu we. Nisikie tena tukisema kweli amejibu maombi. Ai, amejibu wa mama amejibu kwa wakati Bwana, Bwana Ay, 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 ay. Jamani Yesu Wale waliojibiwa waseme maneno haya: sei amejibu maombi, amejibu kwa wakati.
Jibu kwa wakati Bwana amejibu ajaya. Jamani Yesu mimi nilikuwa cha kupewa pana kagari Bwana, mimi ndio cha kupewa. Jamani Yesu amefanya. Nilikuwa sina mume, sina mke, cha kupewa nimepewa mume na mke. Amejibu haja ya moyo. Hai, jamani Yesu cha kupewa amejibu maombi.
Amejibu maombi,
Ai Bwana,
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, Yesu amefanya.
huyu Yesu, huyu Yesu, jamani Yesu oh. Kweli amejibu maombi,
Amejibu maombi,
kweli amejibu kwa wakati.
amejibu kwa wakati,
Oh.
amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Ai jamani Yesu, sioni haya kusema kwamba ni wewe, mataifa yote wajue kwamba ni wewe.
Umefanya, umetenda,
Sioni haya kusema kwamba ni Bwana,
umefanya,
mataifa yote waseme kwamba ni wewe.
umetenda.
Mungu ninayemwabudu ni Mungu wa ajabu. Mungu wa Talita Kumi ni Mungu wa ajabu. Mungu wa kanisa hili ni Mungu wa Mungu wa Baba Kitua ni Mungu wa.
Ajabu, ajabu.
Alafu tunasema maneno haya.